Mtazamaji wa Ga Power TV, hii ni Ga Power TV Online. Tupo hapa na moja kati ya vijana kutokea Bowling Green. Kwa amani kujua jina lako. Kaka, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Le Grand Sage Romain P4 Le Vorve Silencieux Lwanene Ngwama.
Mbona kama majina mengi mwanangu?
Ya, ndo majina yangu haya.
Ndio majina yako.
Ya.
Kwa hiyo unamaanisha nini kuwa na majina mengi?
Ndo majina aliyonipa wazazi tu.
Kwa yote wamekupatia.
Ya, yote wamenipa.
I see. Lakini tukiachana hivyo mwanangu, nafikiri kwamba wewe ni mtu ambaye maarufu sana hapa Bowling Green, au sio? Kwa sababu kuhusiana na fashion killer zako, wewe ni fashion. Maana siku nyingi sana waga na kuona unatupia masuti nini vitu kama na hivyo. So ungetuambia nini kwanza kuhusiana na style yako hii? Ilitokana na nini?
Ya, hii style yangu mimi. Maana mimi nifanya kufika hapa Marekani niliwaambiaga watu wa BGV. Nyinyi mtanifundisha nini? Lugha, mimi nitawafundisha kuvaa. Ndio niwaambia ya.
Fundisha kuvaa. I say. Hivi tungetamani kwanza kujua gharama yako ya nguo waga inachukua kiasi cha dola ngapi?
Ya, na kufuatana na nguo yenyewe ninayopenda.
Kama hivyo ambao umetupia leo, naona kama vile umependeza sana mwanangu, au sio? So ningetaka kwanza kutamani umegharamia kiasi cha dola ngapi mwanangu?
Ya, hapa tu ni hela ndogo tu, sio hela nyingi.
Hela ndogo.
Ya.
So watazamaji wetu au mashabiki zetu wanaotufuatilia kupitia Ga Power TV,
Maana hapa kitu cha bei sana tu ni shati.
kama ngapi?
Hii shati imechukua kama 77 hivi.
76.
Yeah.
Alafu pensi hiyo hapo
Hii suruali ilichukua 25.
25.
Yeah.
Alafu hiyo cha juu.
Cha juu maana imekuja na suti yake ilichukua kama 52 hivi.
Da. Kwa hiyo waga hujali gharama ama vipi mwanangu?
Mimi nakuwa najaribu tu kupendeza na kuwafundisha wengine kuvaa.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Na vipi unaweza shauri nini vijana wale ambao hawasiojua kujigharamia ama kujitake care wao kama wao?
Kitu kimoja. Vijana wengi wanafikiri eti ujanja ni kutoka pua.
Yeah.
Na ndio maana nawaambiaga vijana wengi hapa Marekani ba oso apre midi.
Apremidi.
Yeah, ba oso anyuma ya midi.
Right.
Yeah.
Kwa vijana kama Mitachi Boy ni wale ambao wame also apremidi au vipi?
Yeah.
I say.
Ba oso anyuma ya midi na kijana oso anyuma ya midi. Unili tana sumbwa ine.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe unaweza shauri nini?
Kule wale mwanu etu.
Kuchukulia yale mwanangu wetu.
Lumbaka oso anyuma ya midi.
I say. Kwa hiyo wewe kama wewe unaweza shauri nini Mitachi Boy?
Mitachiboye bora bimutumia bila bimutumia yule bwanue.
I say bwana.
Yeah.
I say bwana.
Mtoto sana yule jamaa. Yeah, lazima nikuwe nachanga na lugha yetu, sio tu kwa sababu niko huku ndio niongee tu Kiswahili, hapana.
Yeah.
Lazima lugha yetu nayo ikuwemo.
Au sio mwanangu?
Yeah, na ndio maana unaonaga hata watu wenye maarufu sana wanazoea kuongea lugha zao sana. Na ndio maana unaona nachanganya lugha yangu hapo kidogo kidogo tu mle.
Lakini mwanangu tukiachana hivyo pia nafikiri kwamba mimi ni mgeni hapa Bowling Green, lakini pia tukiachana hivyo unajua mimi ni mtangazaji au sio? Nikutafuta na nimekupata siku ya leo au sio? Lakini stori zako zimezagaa sana mtaani kwamba kuna tetesi ambazo kwa sababu wewe ni fashion killer au sio mwanangu? So mademu wengi waga wanakutamani ama wanataka kuwa na wewe kwenye
Kuvaa kwake kwanza hakuniridhisha, hapana. Hata uwe mzuri aje, maana hata kukuambia dada msamani siwezi kuambia.
I see.
Kwa navaa mini jipe kwangu haona hata pasenti moja. Ukikuwa navaa tumbo wazi haona pasenti moja.
I see.
Yeah.
Kwa hiyo
Maana mimi nakuwa natongoza mwanamke yule, nimeona huyu ametulia pia na mavazi ni nani hapo hivyo, tutakuwa tumeendana.
right.
Yeah.
I see. Kwa hiyo
Nakuelewa. Yeah.
lakini tukiachana hivyo mwanangu, nafikiri kwamba wewe ni fashion au sio? Wewe kama wewe unapendaga mwanamke wa aina gani ili uje kuishi naye hapo mbeleni?
Mimi napendaga mwanamke wa hina yote yule. Nasikia?
Aina yoyote ile.
Yeah. Ila tu akuwe na anavaa vitu vya kujielewa. Na asikuwe mtu wa mitandaoni sana. Yeah.
Mtu wa mitandaoni sana.
Yeah.
Na vipi akiwa ule mwanamke ambaye anakuambia baby twende out mara kwa mara, vipi utapita naye hivyo hivyo ama vipi mwanangu?
Hapana, siwezi kuwa na mwanamke kama huyo. Kwa sababu siku yenyewe mimi sitaenda naye out.
Kwa nini sasa?
Labda nikiwa zangu job atatoka na mtu mwingine bila mimi kujua.
I say.
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo Bowling Green kuna wadada wengi sana au sio? Hivi tukikupatia list ya wadada wawili, hapa nipo na Christina na hapa niko na Bichundo. Vipi yupo unatoka naye?
Wote ni wazuri.
Ila tutajie tu mmoja, yupo unatoka naye?
Maana siwezi sema eti nitoke na huyu huyu, wote ni wazuri. Maana kila yoyote pale nitatoka naye ni vizuri.
Kwa umekubali wote.
Nimewakubali wote.
Neno moja basi kwa Christina muda huu. Anatufuatilia kupitia maisha mema.
Namtakia maisha mema. Yeah.
Bichundo vipi?
Namtakia maisha mema.
I say.
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo pia tupe top, tukirudi nyuma kidogo kuhusiana na vijana wa Bowling Green. Tulipiga mastori kidogo kuhusiana na kijana mmoja ambaye anaitwa Young Cash na akadai kwamba wadada wa Bowling Green ni magrego. Hiyo ina wewe kama wewe ulipokeaje kwanza wewe kama kijana?
Kwanza Vile alivyoongea ile yake, mimi binafsi sikupenda kwa sababu huwezi enda sema eti wadada wote wa Bowling Green ni makerwa, ni kukosea heshima, na amewakosea kweli. Amewakosea heshima sana wale wanawake. Yeah, ingebidi waombe msamaha kwa sababu huwezi ongelee tu wanawake wote ni makerwa. Je, yeye ashapita na kila mwanamke pale?
I see.
Maana kuna vitu vingine tunafanya kwa kukosa akili ili ionekane mbele ya watu. Yeah.
Kwa unataka kumaanisha kwamba dogo alikuwa anaongea kwa sababu aonekane yeye ndo yeye ama vipi mwanangu?
Maana pale muongea aonekane. Na ndio nikwambia ameongea kukosa akili, maana kuchunguza maneno yake mbele ya kuongea.
I see.
Yeah.
Lakini nikikupa dakika moja tu mshauri dogo Young Cash, unaweza mshauri kitu gani wewe kama kijana?
Mimi kama vile mzee tena wa BG, naweza mshauria hawaombe wala binti msamaha kwa sababu amewapotezea soko yao. Utaanza kuwa hata mtu wa state ya mbali anapenda binti wa pale kwetu, kufuatana ile interview yake. Kumbe ndio kwa wanawake hivi. Inabidi anamwacha bure bure.
I see. Na hivi bro, hivi mlango huwaga unafunguliwa saa ngapi na unafungwa saa ngapi?
Mlango na kwa kipindi cha kuingia na kipindi cha kutoka.
I see. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, ni Ga Power TV. Bado tunaendelea kupiga mastori na moja kati ya vijana kutokea hapa Bowling Green, fashion killer wetu, au sio mwanangu? Bado tunaendelea kumuuliza maswali. Hivi wewe upo kwenye mahusiano ama upo single?
Mimi niko kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Na tungetamani kwanza kujua upo kwenye mahusiano na nani? Wewe kama kijana Mkristo, kijana ambaye ametulia, au kunywaji pombe. So nafikiri kwamba umetulia sana, au sio? So nafikiri kwenye kamera zetu huwezi kuogopa kuweka mpenzi wako wazi. So tungetamani kwanza kumjua ni nani.
Yeah, kufupi kuhusu mpenzi, nina wapenzi wa 7.
I see.
Yeah.
Wapenzi wa saba.
Yeah, na watu tumependana nao. Lakini wako kwenye majaribio. Yule mwenye ataweza majaribio ndio mwenye nitakayeoa.
Kwa wa saba, yupi ambao umempenda zaidi sana?
Wa percent sana. Wa percent sana. Wote tu wako na percent kawaida.
Okay, haina haja ya kumtaja lakini tuambie tu state anaishi state gani. Basi.
Anaishi Michigan.
Unaweza ukanipa namba yake? Tumtest labda, kwa sababu wewe umesema kwamba umempenda, lakini tunataka kujaribu kwamba naye kama anakupenda.
Yeah, mimi kukupa namba yake ila muongee naye.
Yes, right now kwenye live right now.
Anaga namba na naongea na Instagram tu.
Okay, nipe Instagram
Sasa Instagram kumpigia sasa hivi itawezekana labda
wake na kuamini kwamba yupo kwenye mahusiano naye, au sio mwanangu? Mimi ni mtangazaji wako Siriboy Nyamwezi kutokea Ga Power TV. Tupe namba mwanangu.
nimeongea ya Parfait. Maana hivyo kipindi namtongoza nimwambiaga Parfait. Ndio maana nimeongea hiyo.
Kwa da, aisee mwanangu. Kwa sijaelewa hiyo mzee wangu.
Yeah. Mimi kila mwanamke ndiye mtongoza, anakuwa na jina lake. Yeah. Maana nimemwambia jina langu ni Parfait, ndio maana nimemwambia Parfait.
Aja. Lakini nikaona umekuwa na stress hivi hapo mwanangu.
Siwezi test mtu mimi.
Kweli.
Yeah.
I say.
Hata nikikupa mwingine tu ataongea jina lake. Mwingine mwenyewe ningekupa hapa.
Yeah.
Asingeongea jina yenyewe mnaofahamu.
Au sio?
Angeongea eti mpenzi wangu ni Ale.
So nikupa dakika moja tu ili ushauri vijana ambao wasiojiamini kuhusiana na hili swala la mahusiano. Unaweza washauri kitu gani mwanangu?
Wasiojiamini katika mahusiano.
Yes.
Yeah, unajua vijana wetu wengi ni waoga sana kwa mambo ya kutongoza. Yeah, ni waoga sana. Maana hata ataanza penda mwanamke, maana anaishia rohoni tu huko hiyo. Maana hata siku yenyewe anajitokeza, anajitokeza uogo uoga sasa. Mtu hakuagi vile. Unajitokeza tukataliwa ni kawaida, kupendwa ni kawaida.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Neno moja basi kwa watazamaji wetu ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia Ga Power TV muda huu mwanangu.
Yeah, mnazo watazamaji wetu wanaweza kuambia tu kitu kimoja, wazidi kufuatilia, wazidi kutufuatilia tu. Yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, hii ni Ga Power TV. Tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya vijana kutokea Bowling Green, kijana maarufu, mtu wa fashion killer zake, au sio mwanangu? Ni mimi mtangazaji wako Sirboy Nyamwe Soma Just, nyuma ya kamera tupo na mwanangu Sky OG, all the way from Georgia baby.